Kupitia akaunti za mitandao ya kijamii ya Queen Darleen ambaye ni kama dada wa Diamond Platnumz ameweza kufunguka yaliyo mengi ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa mara ya kwanza haikuwa public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Na ninavyokuambia hivi sasa inasemekana kwamba Zuchu ni mjamzito. Zuchu ana kibende, ana mimba ya Diamond Platnumz. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kusagu sana kuhakikisha yale mahusiano yanadumu mpaka pale ambapo yameweza kufikia mpaka anakuwa mke halali wa Diamond Platnumz. Japokuwa alikuwa anapitia vigingi vingi sana, alikuwa anapitia obstacles hapa na pale, alikuwa ni mtu ambaye anapingwa sana. Mbaya zaidi watu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo ndugu zake Diamond Platnumz, ikiwepo Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha yale mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hayadumu. Mama Dangote bwana alikuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa Diamond Platnumz mwanawe awepo na mahusiano na Zuchu. Alikuwa anamuona Zuchu kama takataka hivi, kama hafai, ni mtu ambaye hana hadhi, kama uchafu hivi, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu licha hayo yote alikuwa anajipa moyo na kuamini ipo siku atapendwa na Diamond Platnumz, wataishi wote kama mume na mke, kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda sana. Kwa hiyo akawa ana imani kwamba ipo siku atafanyeje, atapendwa, ipo siku ataweza kuolewa, japokuwa alikuwa anaonekana mtu ambaye hafai. Watu walikuwa wanasema kwamba ana sura mbaya, sijui hana shape, ndio maana Diamond Platnumz anamkataa na nini. Lakini licha ya yote ambayo alikuwa anapitia Zuchu kwenye mahusiano yake, lakini hakuweza kukata tamaa na kuamini kwamba ipo siku na yeye atakuwa na Diamond Platnumz, atakuwa mume wake halali kabisa, wataishi kama mume na mke na watatengeneza familia. Na ndicho kitu ambacho kiliweza kutokea baadaye, kwa sababu tuliweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya maamuzi ya kuweza kumuoa bibie Zuhura, na wawili hao hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, japokuwa alikuwa anapigwa vita kipindi cha nyuma, lakini waliokuwa wanapiga vita walishindwa, hawakuweza kufanikiwa kuweza kufanyeje kuyavunja yale mahusiano. Sasa wanasemaga siku zote dalili ya mvua ni mawingu, au dalili ya kitu chochote huja mapema kabisa. Maana yake kuna dalili utaziona, lakini baadaye utaweza kujua matokeo yake yanaweza yakawa haya. Sasa kazi ni kwako kwamba uweze kudhibiti kile kitu kisitokee baadaye, au ukiache kiweze kutokea. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa bibie Zuhura. Bwana Zuchu alikuwa ni mtu ambaye hapendwi kabisa, mtu ambaye alikuwa anaonekana hawi appreciated kwenye familia nzima, kwenye ndugu wote wa Diamond Platnumz. Alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hafai, kama takataka hivi, kama uchafu, ni mtu ambaye hana hadhi, kwa sababu alikuwa anasema hana sura, hana shape, hana maajabu yoyote, ndio maana alikuwa anamkataa Zuchu hapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Zuchu aling'ang'ania. Sasa ndio kitu ambacho kinaenda kumkosti kwenye mahusiano yake ya hivi sasa, ambapo Queen Darleen ameweza kutufungua yaliyo mengi sana na kutuambia kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na bibie Zuhura na familia nzima ya Diamond Platnumz. Bwana Queen Darleen ameweza kusema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anapitia magumu sana, kwa sababu kwenye ile familia ni mtu ambaye hapendi. Mama Dangote mwenyewe ni mtu ambaye hampendi hadi sasa, japokuwa kuna time anakuwa anamuigizia. Tuliona vile ambavyo kwenye happy birthday ile Julai 7 walikuwa pamoja, walilishana keki, walikumbatiana, lakini Queen Darleen ameweza kutufungua na kusema kwamba ule ni unafiki tu, alikuwa anamnafikia kwa sababu wapo mbele za watu, hawezi kuonyesha chuki waziwazi, lakini amesema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anapitia mateso sana. Mama Dangote ni mtu ambaye kila siku anapigania sana kuhakikisha Diamond Platnumz anaachana na bibie Zuhura, licha kwamba ni mjamzito au ana mimba na kibendi cha Diamond Platnumz, lakini mama mkwe huyu ni mtu ambaye hampendi kabisa mkwe wake huyu Zuchu. Ni mtu ambaye hapendi, anatamani hata leo na kesho wawili hawa waweze kuachana, japokuwa Zuchu ameendelea kung'ang'ania. Ndicho kitu ambacho kinafanyaje kinaenda kumkosi. Lakini Zuchu hizo dalili zilizokuonekana mapema, japokuwa aliweza kuzipuuzia, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hafai, hana hadhi ya kuwa Diamond Platnumz, anaonekana kama takataka, kama uchafu hivi, lakini Zuchu aliendelea kung'ang'ania. Ndicho kitu ambacho kinaenda kumkosti kwenye ndoa yake. Anapitia mateso sana, ni mtu ambaye hapendi, kitu ambacho kinapelekea mpaka Diamond Platnumz mwenyewe anaanza sasa kutomuappreciate, kwa sababu akiona ndugu zake hawamuappreciate, hawampendi, hata yeye thamani yake kwa mke wake inapungua. Anamuona kama mtu pengine ni kweli ambaye hafai, kwa sababu ndugu ndio anashadadia kwamba huyu mwanamke ni mtu ambaye hafai kabisa kwa Diamond Platnumz, licha kwamba Diamond Platnumz anapenda sana Zuhura. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Ukisikia ndoa ndoano, ujue basi ndoa ina mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilia. Zuchu bwana anapitia yaliyo mengi sana kwenye ndoa yake, kitu ambacho hakutegemea kabisa. Alikuwa anaamini kwamba kama akiwa na Diamond Platnumz akiweza kumzalia, akishika ujauzito atapendwa, atalea watoto na nini, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa. Zuchu tumeona vile ambavyo amekuwa akijitoa sana, hata watoto wa Diamond Platnumz wakiwepo pale kwa Diamond Platnumz kama hawa kina Princess Tiffah, kina Nillan, anakuwa nao pamoja na wapikia sometimes, anaenda nao vacation huko, wanacheza cheza, wanaenjoy. Lakini licha ya hayo yote ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya, anaonekana ni mtu ambaye hafai, hana hadhi, ni mtu ambaye Hana thamani kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Namshauri nini bibie Zuhura chini ya video hii? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Maoni yako ni jambo la msingi pia, lakini nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo bwana. Pia usisahau kushare, kulike na kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza bwana. Mambo ndivyo alivyokusikia, ndoa ina mapito mengi, ndoa bwana, ndoano, ndoa bwana sio nyepesi. Ndivyo ambavyo mambo yanatokea kwa bibie Zuhura. Ni mtu ambaye hakuexpect kabisa, alikuwa hatarajii kabisa kama yale ambayo anakumbana nayo hivi sasa anaweza kukumbana nayo bwana. Usisahau kuacha maoni yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.